Nikujie na detox ya ngozi. Detox ya ngozi ni miongoni mwa detox muhimu sana katika maisha yetu. Tunapata katika vyakula vitatu. Vyakula hivi ambavyo ni vitatu napenda kuviainisha ambavyo tunaweza tukapata hii detox ya ngozi. Detox ya ngozi inasaidia sana sehemu mbalimbali za mwili na hata katika masuala mazima ya noble organs kama vile ini na sehemu zingine za mwili kama vile cardiovascular, kwa sababu ngozi ndiye ulinzi wa mwili wa kwanza. Ngozi ndiye ulinzi wa mwili wa kwanza. Kwa hiyo ngozi inaporuhusu pathogens, yani maadui wakaingia katika ngozi na wakapenyeza katika capillaries na kwenda katika blood flow, basi tunapata magonjwa mbalimbali. Hata hao pathogens au bakteria au virusi wanaweza pia wakapenyeza na kuingia katika damu, katika nasema kwenye blood stream na kwenda kwenye hata moyo na kuleta matatizo ya heart valves na hata heart chambers kama vile ventricles na atrium. Kwa hiyo leo tuko kwenye masuala mazima ya detox ya ngozi. Naomba tuwe pamoja mpaka mwisho. Vyakula hivi vitatu ambavyo napenda kuambia kuhusu hiyo detox, ya kwanza ni broccoli. Broccoli ina kitu ambacho inaitwa indole 3 carbinol. Indole 3 carbinol imesheheni uwezo mkubwa wa kuweza kuiweka sawa hormone ambayo inaitwa estrogen. Estrogen ni hormone ambayo tunayo. Kwa hiyo wakati estrogen inapokuwa imekuwa dominance over dominance katika mwili wa binadamu, inaweza ikaleta shida ya hormonal imbalance, na tunajua kwamba matatizo ya hormonal imbalance ni makubwa. Upande wa kina mama katika masuala ya hormonal imbalance huwa hupatwa na tatizo zima la tuseme la kwenda hedhi. Hedhi inakuwa haipo katika mpangilio, hedhi inakuwa ni ya kurukaruka. Kuna wengine kabisa hata hedhi hawapati, na kuna wengine wanakwenda katika premature menopause, yani mtu anakwenda menopause wakati bado angali mdogo. Mtu anakwenda katika hali ya kuwa amekata damu bado angali ni mdogo. Hii ni shida kubwa sana ya upande wa hormonal imbalance. Kwa hiyo unapotumia hii detox inaweza kukusaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kuweka hormonal balance. Hii ndio faida ya broccoli. Ya pili inaitwa chlorella. Chlorella ni mmea ambayo ni algae, ni miongoni mwa algae. Ni mmea ambao unaota katika maji masafi, maji ambayo ni masafi. Ni mmea wa kijani ambao ulisheheni kitu ambacho inaitwa chlorophyll. Kazi ya chlorophyll kwenye mwili ni kwenda kutengeneza vitamin K1. Tuna vitamin K2 hapa, niko na moja hii ambayo inaitwa vitamin K1. Kazi kubwa ya vitamin K1 ni kuweza kutengeneza platelets, na kazi ya platelet kwenye mwili ni kuweza kufanya damu isitoke kwa wingi, yani kwa hiyo ile ni inasaidia katika clot, blood clot. Kwa mfano mtu akikatwa, mtu akipata ajali, damu vile huwa inamtoka kwa wingi, platelet inakuja pale inaziba ili damu isitoke kwa wingi. Kwa hiyo tunapata hii katika chlorophylls, na tunapata kwa wingi chlorophylls kutoka katika chlorella. Kwa hiyo mtu akitumia chlorella anapata kwanza hiyo anasema ni blood clot. Pili anafanya toxins ya kutoa heavy metals kama vile mercury na vingine. Kwa hiyo inasaidia kwenda kutoa toxins ambazo ni heavy metals. Nikisema heavy metals ni vitu ambavyo tunavuta toxins ambazo zile ambazo ni za vyuma pamoja na mercury. Ya tatu inaitwa cilantro. Cilantro ama korianda. Korianda tunafahamu wengi sana ni nini korianda na ni nini cilantro. Ni moja tu lakini ni majina tofauti. Kazi kubwa ya korianda katika mwili huwa inatumiwa sana na watu wengi sana wa bara la Ulaya na bara la Amerika ya Kaskazini, Haswa kwenye upande wa kutoa heavy metals, yani kutoa toxins ambazo ni kubwa ambazo ni za metal kama vile mercury na zingine kama pale mwanzo nilivyozieleza. Kwa hiyo ukitumia hivi vitu aidha uchanganye, lakini hapa nimezungumzia kwa kutumia kimoja kimoja. Kwa mfano unapenda kutumia detox ya broccoli, jaribu kuchukua broccoli yako isage na maji kidogo cha kiasi mililita 300 au 250, chuja, kunywa. Usitie sukari, kunywa bila sukari. Kama unapenda kufanya iwe na flavor, tia apple ama tia limao ili ipate zaidi uwezo wa kusaidia your immunity yako, yani askari mwili, askari jeshi wa mwili ni nzuri. Katika chlorella hii kidogo imekuwa si vyema mtu atumie bila ushauri wa daktari. Kwa ajili hii ya saizi, kwa ajili ya nguvu yake pia imeamua itengenezwe wanasema supplement zake. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia chlorella ni vyema umuone mshauri wako wa afya akushauri, lakini kwa kawaida huwa inatumiwa kwa watu wazima ni gramu 3 mpaka 4 ambazo mimi nafahamu, lakini pia inategemea na lebo ambayo wewe unaitumia ya kampuni ya supplement, huenda iko tofauti. Kwa hiyo fata lebo ama fata mtaalamu wako wa afya. Ya tatu, cilantro unaweza ukachukua ukaisaga kwenye maji ya mililita 300 au 200 ukanywa. Ni nzuri sana kwenye upande wa heavy metals, na hii hutumiwa sana kwenye upande wa heavy metals toxins, kutoa toxins za heavy metals. Kwa hiyo ina faida sana. Kwa hiyo nashauri pia kwa wale ambao wenye matatizo ya allergy na hivi vitu, tafadhali sana usitumie hivi vitu kama una allergy navyo. Kwanza muone mtaalamu wako wa afya ili akushauri ili uweze kutumia, waweza kutumia na ukapata madhara. Asanteni sana.